Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu ni mengi kwenye huu ujumbe wa pili wa kwake mwanadada Zuchu akiwambia akiwachana Wasafi, familia ya Diamond Platnumz, ndugu na jamaa na marafiki wa Diamond Platnumz kutwa kumwongelea Zuchu kuhusu kuolewa na Diamond. Zuchu amechoka na anasema kwamba awamu hii atapeleka mtu mahakamani, ambapo anasema anaona huyo Nasibu akiwa na mwanamke dunia nzima inaacha kazi na kuanza kumwandama watu wote, taasisi nzima, kipindi vipindi vyote, ikitokea siku hata mtu awe na birthday yake tu mnatafuta namna mniongelee. Kama ni rahisi sana kumng'ang'ania, ambieni hao mnaotaka awe nao wamng'ang'anie tuone. Kubwa sijaliona, nimezaliwa mamangu maarufu anasema kwamba hamunioni kumaliza redio wala ndugu zangu na watu wangu kuongelea jambo moja kucha. Anasema hebu fanyeni hivi, mshaulini basi aniache muone kama nitamfuata na mabomu. Stupid nonsense. Hebu choreni mipaka, sio kutwa kujifanya mnanimudu. Sasa nasubiria nione this time napeleka mtu mahakamani. By the way ameandika napeleka mbwa mahakamani. Anasema kutwa ndoa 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 ndoa, hatuli vikashuka. Baada ya kuwa amesema hivyo, huyu akaja akasema kwamba huyu naye sitaki nataka, alichoandika hata hakieleweki. Huyu akaja akasema nitakuja nikupige wewe. Huyu akasema pia kwamba mimi kama mtu mzima namshauri Zuchu akiulizwa kuhusu ndoa ajibu no comment. Anasema kwamba ili waje washtukie ndoa. Huyu akaja akasema kwamba maana yeye ndio anawapa full story. Sasa akiongelewa ana panic na leo hajapewa cha usiku. Au leo hajapewa cha usiku. Okay. Yakasema pia kwamba ndo atapendwa au anasema kwamba huyu akasema pia kwamba watakosa cha kusema, watashtukia ndoa tu. Yakasema kwamba true kabisa, yeye ndo analeta habari nyingi, apige kimya kama mwenzie wakati kwamba kama mwenzie wakati ana maadui. Okay. Yakasema pia kwamba angejitafuta tu akamwacha huyo mtu, maana kwanza mwenyewe kwa ndugu zake hapindui. Watu gani kila siku wana zungumzia kitu kimoja, taasisi kubwa, ila ubunifu wa kutafuta habari hawanaga. Kwa sasa kwamba ni kweli, ila na yeye asizilete ili wakose cha kuongea. Siku ile anawaambia wamvalie kimbembe bosi wao amuoe. Unadhani watapiga kimya? Lazima waongelee. Angejitahidi kukaa kimya. Sema wazenji bwana hawawezi kabisa kukaa kimya wakipendwa. Yakasema pia kwamba anajiharibia mwenyewe, mara akiongea video call anaposti, mara akicomment snap, kwamba mara Monde akicomment snap anaposti. Kiukweli hajui yeye ndio anajiharibia mwenyewe na ndio sababu na ndio anasababisha asemwe. Anasema kwamba na anavitaka ye mwenyewe. Anasema kwamba Mondi kweli atamuoa, ila familia ya Wasafi hawanaga unafiki, wanajibu kutokana na wanavyoona. Yakasema kwamba ni mtihani sana ise. Yaani kwanza mie anamuonea huruma sana kwa sababu ukiachana kuwa na mwanaume wake ni bosi, angejitafuta tu na kujiondokea kwenye hiyo familia. Kwa mfano ikitokea wameachana akaja akaolewa mwingine, anaweza kwamba anawaza tu sijui itakuwaje. Yakaeleza pia kwamba ataondoka na akiondoka mwenyewe anatakiwa alipe. Kwa sasa kwa mambo mengine huyo Zuchu naye anajitakia mwenyewe, maana yeye ndio mwenye kiherehere cha kusema ako na mahusiano na Diamond, ili hali Diamond yeye kila akiulizwa anasema yuko single. Sasa yeye haoni kuna shida hapo tayari. Yeye kila kukicha Diamond Platnumz mara vile bwana yeye kimya. Shida ya Zuchu anaona wenzie walishindwa, yeye ndio anaweza. Yeye ndo atamuweza Diamond Platnumz. Anachosahau ni Diamond Platnumz yako na biashara zaidi kuliko kitu cha kuliko kwamba anachosahau ni Diamond Platnumz ako kibiashara zaidi kuliko kitu chingine chochote.
Anasema isitoshe yeye ni mtu maarufu, kuongelewa lazima waongelewe kina Beyonce sembuse yeye. Mbona kina Beyonce ama mastaa wengine wakiongelewa wananyamaza? Yeye ni nani? Kwani mpaka yeye ni nani kwani mpaka asongelewe? Shida anajikuta sana. Mbona asikae tu na kufanya kazi zake, ajifanye kama hayaoni haya. Sawa ni mwanadamu pia, lakini kusema duniani ni kitu cha kawaida. Anasema kwamba madam utakuwa hai tu na unatembea, basi duniani lazima kusemwa kwa mabaya mazuri, utasemwa nayo tu. Anachotakiwa kukifanya ni apuuzie na aendelee na kazi zake. Of course, ushauri mzuri mrefu kweli kweli, lakini ni ushauri bomba. Mrefu kweli kweli, lakini kidogo ni ushauri bomba. Huyu akaja akasema kwamba huyu naye sitaki nataka. Huyu akaja akasema pia kwamba na yeye aache kuimba la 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 kila nyimbo la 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 la. Anasema sisi hatujali ufuska wake. Anasema kwamba huyu Bigi hatuna time, ni kwamba hatuna time, muda ni mchache. Yakasema pia kwamba Diamond ni mwanaume mgani mwenye sijawahi kumuona kwa hii dunia. Yaani watu hapo uhuru tu kuongelea penzi lako kihovyo. Kwamba yani watu hapo huru tu kuongelea penzi lako hovyo hovyo, alafu umenyamaza, ama ndio unataka likes na comment. Heri Harmonize hawezi kuacha huu puzi mwanamke wake aongelewe hovyo. Kasa kwamba mwacheni Zuchu wa watu jamani, hana shida na mtu. Anasema kwamba tena mumkome kabisa. Huyu akasema pia kwamba dunia nzima kuacha kazi, umepigaje pigani hapo?
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.